Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mohamed Mchengerwa amempongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya pamoja na maafisa elimu msingi na sekondari kwa maandalizi bora ya kuwapokea wanafunzi wa shule za msingi na sekondari pamoja na shule za awali pasipokuwa na changamoto ya aina yoyote ile. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Mchengerwa ametoa pongezi hizo muda mfupi baada ya kutembelea shule ya sekondari Benjamin Mkapa kuangalia namna shule hiyo ilivyojipanga katika kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, ambapo wanafunzi zaidi ya 350 wamepokelewa hii leo.
Kwa hiyo huu ndio msingi ambao niliutoa ili kumtaka kila mmoja atoke ofisini kwenda kupokea wanafunzi, na niwapongeze sana mkoa wa Dar es Salaam. Usajili kwa hali ambayo nimeiona, usajili ni mzuri, si hali mbaya. Lakini pia tuliyafanya haya kwa sababu Mheshimiwa Rais anadhamiria kuyafanya au kufanya sekta yetu hii ya elimu, na sisi tukiwa wasimamizi wakuu wa kusimamia utolewaji wa elimu ya msingi, kuifanya sekta hii iwe sawa katika maeneo yote.
Good morning.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila mapema asubuhi alifanya ziara katika shule ya sekondari Oysterbay na kukagua hali ya upokeaji wanafunzi katika shule hiyo inayotarajiwa kupokea zaidi ya wanafunzi 500, huku akipiga marufuku michango yoyote ya wanafunzi mpaka pale itakapopata kibali maalum kutoka katika ofisi yake.
Nitoe onyo kwa wakuu wa shule wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanachangisha watoto madawati na michango mingine bila kuwa na ridhaa yoyote kutoka kwenye mamlaka kubwa. Mheshimiwa Rais amekushatoa ada, amekushalipa ada. Mheshimiwa Rais amejenga madarasa. Kwa hiyo nitoe onyo na nitoe warning. Kuna baadhi ya wazazi leo wamekwisha wasilisha watoto wao. Kilio cha kwanza nimeambiwa nije na dawati. Sasa naomba nitoe onyo hilo. Lakini
Aidha, wakuu wa wilaya Kinondoni, Ubungo pamoja na Ilala kila mmoja alipita katika wilaya yake kuangalia hali ya upokeaji wa wanafunzi, ambapo kila mmoja alionyesha kuridhishwa na hali ya mahudhurio ya wanafunzi katika siku ya kwanza baada ya kufunguliwa shule.
Wito sana kwa wazazi wengine ambao bado hawajaleta watoto, tuwaambie madarasa yapo, walimu wapo tayari kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Kwa hiyo mtoto awe mwenye ulemavu, awe ana uniform, hana uniform, watoto wote wapelekwe shule. Na leo hii tarehe 8 wanafunzi wameanza masomo. Kwa hiyo asiwepo hata mtoto mmoja akabaki nyumbani kwa kisingizio chochote, kwa sababu serikali imejenga madarasa ya kutosha, kuna viti na meza kwa ajili ya wanafunzi.
Nitumie nafasi hii kwa kumshukuru sana watoto hawa ambao tunaamini kwamba wao wanaamini kwamba wanasoma bure. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha kwa kila mtoto anayesoma hapa, kwa maana kila mtoto Mheshimiwa Rais amemlipia, lakini Mheshimiwa Rais amejenga mazingira. Leo hii mmeona zaidi ya watoto 350 wameweza kuja kuripoti. Lengo ni kuhakikisha kwamba zaidi ya watoto 500 wanakuja kusoma katika shule hii. Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana.
Kwa kweli tumeona taarifa ziko vizuri kuanzia darasa la awali. Hapa kuna madarasa ya kisasa kabisa ya darasa la awali yamejengwa. Tumeambiwa hapa zaidi ya watoto 146 wamekwisha ripoti kati ya watoto 200. Lakini darasa la kwanza pia tumeshaona zaidi ya watoto 160 wamekwisha ripoti kwenye eneo hili. Na ujumla wake tayari tumekwisha hamisha sasa watoto kutoka shule mama kuwarudisha, zaidi ya watoto 400 wamekwisha ripoti wako hapa. Kwa kweli unaweza ukaona ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejipanga kikamilifu kusogeza huduma kwa wananchi wake, na kwa kweli anataka kuona kila mtoto wa Tanzania anasoma.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.